Katika Biblia ya kwamba tunavyofanya hivyo tunakuwa tukipalilia njia ya kupata uzima wa milele. Msomaji, uzima wa milele tunaotafuta tunapoenda katika nyumba za ibada, siri yake iko hapa, Yohana 17 aya ya 3.
Nipo. Inasomeka, na uzima wa milele ndio huu,
Wapendwa, uzima wa milele tunaoutamani, tunaoutafuta, neno la Bwana linasema ndiyo huu,
na uzima wa milele ndio huu,
na uzima wa milele ndiyo huu, wakujua wewe nani?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana asifiwe.
Amina.
Huo ndio uzima. Nje ya kumjua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, tayari bado unakuwa hujafikia katika network ya kupata uzima wa milele. Na kipindi cha kwanza kilichopita, mfundishaji alitupatia fungu ambalo nalihitaji nilipitie nirejelee, Ufunuo 12 aya ya 7. Baada ya kusoma fungu hilo, nitatangaza mada ambayo ninaenda kuijadili pamoja nanyi jioni ya leo.
12. Kulikuwa na vita mbinguni,
Karibuni sana. Ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zake.
nao hawakushinda,
Lakini yule joka hakushinda na malaika zake,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani
Kumbe ni joka mkubwa, nyoka wa zamani.
aitwaye Ibilisi
Anaitwa nani yule joka? Kumbe aliyepigana kule mbinguni kwenye ile vita kati ya Yesu Kristo anaitwa Mikaeli na malaika wa Mungu alikuwa anaitwa joka ambaye tumeambiwa ni Ibilisi na Shetani.
na Shetani.
Aha, baada ya kupigana ndio
Inasema audanganyaye ulimwengu wote akatupwa hata nchi,
huyo ndiyo leo anafanya kazi kubwa ya kudanganya ulimwengu wote.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa katika nchi na malaika zake pamoja nao.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
Aha. Asante msomaji. Baada ya pambano lile ambalo lilianzia mbinguni kati ya utawala wa Mungu chini ya mwanaye jemedali wake Mikaeli, Yesu Kristo na malaika zake watiifu dhidi ya muasi wa serikali ya Mungu anayeitwa sasa Ibilisi na Shetani, ambaye mwanzoni aliitwa Lusifa. Tayari Lusifa alishindwa akatupwa, na pambano alipotupwa akaanguka katika nchi, na katika kuanguka katika nchi tayari tunaona pambano likahama kutoka mbinguni likarudi duniani, na liporudi katika dunia hii, ndiyo aya ya 13 inasemaje?
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi,
Yule joka Ibilisi na Shetani alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi.
alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Asante. Biblia inapotumia habari za mwanamke kibibilia huwakilisha kanisa. Yaani wale watiifu wa Mungu wanatambulishwa kama kanisa, ambao wanakuwa watiifu kwa mamlaka ya Mungu. Na hivyo shetani alipotupwa alianza kazi ya kuwatafuta wanadamu walio waaminifu kwa Mungu, ili ya kwamba akiisha wapata awadanganye watoto, yaani waumini, washirika ndani ya kanisa. Kanisa linakuwa ni mama, washiriki mnakuwa ni watoto. Kwa kazi aliyofanya shetani kwenye hii dunia ni kuanzisha vita dhidi ya watoto wa Mungu waaminifu. Alijipanga afanye vita juu ya watoto wa mwanamke. Aya ya 17.
Aya 17 inasomeka, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akakasirikia kanisa, yaani watu wa Mungu waaminifu.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
Akaweka plani, akaenda zake kwa hasira na mipango kabambe, afanye vita dhidi ya wazao waumini wa kanisa waliosalia wakishika ukweli wote wa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya kusoma mafungu haya, mada nayoenda kuiwasilisha mbele zako inasema vita ya imani katika ulimwengu wa kiroho. Wapendwa, chonde chonde, tuna mgogoro kwenye sayari ya dunia, tuna vita ya imani katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa bahati mbaya, neno la Mungu limetueleza ya kwamba wengi katika hili pambano hawataelewa, na hivyo Hivyo pambano litakapoamuliwa mwisho wa wakati, watajikuta hawakujua nini wafanye. Yesu alisema maneno haya katika Injili ya Luka 17 aya ya 26. Msomaji kimbia pale.
17:26.
Ndiyo.
Neno la Mungu lasomeka. 26 inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Aha. Yesu anakumbusha kizazi kilichokuwepo kipindi cha Nuhu na elewa kutasikia anavyosema,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndio itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu.
Walikuwa wakila na kunywa,
Watu watakuwa wakila na kunywa kama walivyokuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina.
wakioa na kuolewa. Ati kwamba
Hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina.
kumbe hata wakati Nuhu anaingia kwenye safina hakuingia kimya kimya, aliuonya ulimwengu na jamii iliyokuwa inaishi kwa muda mrefu. Yasemekana alidumu akifanya safina akitoa na ujumbe miaka 120, lakini watu walikuwa bize wakioa na kuolewa, wakiuza na kununua kama ilivyo leo, ila hawakujua kwamba kimya kimya, lakini kwa uhakika umilele wao ulikuwa unaamuliwa kwa uzima au kwa mauti. Na Yesu akasema wakati wa kuja kwake ndivyo itakavyokuwa kwa watu wa dunia. Wazao wa mwanamke, wazao wa kanisa waliosalia wenye sifa mbili. Aya ya 12 17 ya Ufunuo kule amesema waliosalia washikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Na kuwa imani ya Yesu.
Kwa hiyo wanaobakia kuwa masalio wa kweli, wanaopasa wauonye ulimwengu kama Nuhu, wana sifa mbili. Moja, wanashika amri za Mungu 10 na wana ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Mnasikia vizuri?
Nasikia.
Endelea msomaji, maonyo ya Yesu juu ya kizazi cha kabla ya gharika. Tuanzie hapo ili tuone heka heka za hii dunia zinawapeleka wapi. Inawezekana wengi wakaangukia pua kama wengi walivyoangukia pua, wanane ndio wakasalimika. Sio kwamba walikuwa hawasali, walikuwa ni wapagani, walikuwa na imani zao. Ndio maana nawaletea mali nasema tuko kwenye mchakato wa vita ya imani katika ulimwengu wa kiroho. Kila mtu anasema na imani yake, lakini Biblia inasema kuna imani moja inapaswa itafutwe, ndiyo imani inayoshinda, imani itakayofaulu. Imani gani? Usiondoke, tunaenda kuitangaza kwa mujibu wa neno la Bwana. Msomaji, twende. Yesu anaendelea kutoa mfano katika kitabu cha Luka.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Hakuishia kipindi cha gharika, Yesu akatoa mfano kipindi cha Lutu kadhalika. Ilikuwaje?
walikuwa wakila na kunywa,
Wao nao walikuwa wakila na kunywa kama sisi leo, wananunua na kuuza kama sisi leo, wanapanda na kujenga kama sisi leo.
walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma,
Siku ile Lutu naye anatoka Sodoma. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo kinasema malaika wale wawili waliokuja walitoka mbinguni wakawa watatu, mmoja alibaki kwa Ibrahimu akizungumza na Ibrahimu, na huyo alikuwa ni malaika mkuu wa mbinguni ambaye anaitwa Mikaeli, alikuwa ni Yesu Kristo, alibaki na Ibrahimu. Na wale wawili wakaenda kwa Lutu wakampa habari awaonye ndugu zake na marafiki anaowapenda wenye hofu ya Mungu waondoke, Mungu ana mpango na mkakati. Lakini akaonekana kama anacheza mbele ya watu wa kizazi kile. Yesu anasemaje? Aha.
lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, moto na kibiriti,
Ndiyo. Kulinyesha nini? Hapana hela, viazi. Wengi wanasema ule moto ukija tutachoma viazi. Naona ni wanaharakati wa kuuza viazi na mihogo. Wengine wanasema tutapikia matole. Sawa, hata waliopita waliwaambia hivyo, lakini nawaambia tunasimama katika wakati ambao ni muhimu tutafakari sana haya mambo. Maliza msomaji.
vikawaangamiza wote.
Vikawaangamiza watu wote.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Sikiliza maneno hayo, ndivyo itakavyokuwa, na neno la Mungu halibahatishi wala halikosei. Watu tutakuwa bize na hayo ambayo yaliwakuta wenzetu. Sasa tunapokuja mahali hapa, tunawapa kazi hii. Msomaji, kimbia kitabu cha Wakorintho wa pili 13 aya ya 5.
Pili 13 aya ya 5.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasomeka.
Ehe.
12 aya ya 13 aya ya 5.
Ndiyo.
Jijaribuni wenyewe
Neno la Mungu linasema jijaribuni wenyewe kila mmoja kwamba mumekuwa katika imani.
kwamba mmekuwa katika imani.
Wewe ni Mwadventista msabato, sawa? Jijaribu katika imeandikwa hivi, uko katika imani sawa sawa? Wewe ni Mpentekoste, sawa?
Inatafutwa imani inayoweza kushinda. Jijaribuni, jithibitisheni. Twende msomaji, kama hujamaliza.
Jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Aya 8 inasema, maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli.
Ehe, aya ya 8 inasemaje? Jithibitisheni. Ehe, jijaribu. Imani haipimwi kwa maneno na mawaidha ya mchungaji au padri au shehe. No, neno linasema jijaribuni, maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume na kweli. Na Yesu akasema katika Injili ya Yohana 17 aya ya 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana asifiwe. Imani ya kweli inathibitishwa na kupima kwenye imeandikwa.
Amina.
Ndiyo maana tunasimama tushindane kwa hoja kwa imeandikwa. Tunaruhusu maswali, hoji kwamba hapo uliposema mwalimu, mbona aya ninaposoma mimi nasema hivi? Tunatendea haki aya hizi. Jijaribuni wenyewe, jithibitisheni katika kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu hiyo inatafutwa imani inayoweza ikashinda imani zote. Sasa hii imani itapatikana wapi, ambayo ni imani yenye uwezo wa kushinda imani zote? Kwa sababu leo kama ilivyokuwa kwa mitume waliotangulia, kwa mitume waliofanyaje?
Waliotangulia.
Unajua tunafika mahali hatuwezi tukapata uzoefu wa kidini sisi kama sisi, kwa sababu Biblia inasema hivi, nyakati za mwisho hizi tunazoziishi, wengine, Timotheo, msomaji kimbia pale, Timotheo wa kwanza 4:1, nyakati hizi za mwisho ambazo Yesu alionya akisema watu wengi watakuwa bize wakiuza na kununua, wakioa na kuolewa, wakijenga, wakifanya hiki na kile, hata ile siku ya kuja kwa Yesu hawatajua, ijapo Mungu atakuwa ametoa wajumbe kama alivyotoa wajumbe akina Lutu, akina Nuhu, lakini hawakujaliwa. Vivyo hivyo itakuwa. Sasa sikiliza, neno la Bwana limesema wengine nyakati hizo za mwisho. Twende msomaji.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
hizi nyakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani, ile imani ishindayo imani zingine.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na nini?
na mafundisho ya mashetani.
Kwa sababu shetani alianzisha vita mbinguni akatupa duniani, na ni vita ya imani juu ya kuamini juu ya Mungu mmoja aliye Baba na kuamini juu ya Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Yeye akihitaji na yeye awe nafsi ya tatu aabudiwe mbinguni. Mungu Baba akagoma akasema, wewe huna nafasi, wewe ni kiumbe, ni malaika uliumbwa. Huyu Yesu Kristo ni neno, ni kauli ilitoka ndani yangu mimi, nilimzaa mimi kwa kumtoa ndani yangu. Huyu ana sehemu ya uungu, ni sawa na mimi. Uungu una baba na mwanaye, na kwa jambo hilo likazua pambano, shetani akatupa, na leo ameliingiza kwenye imani. Kama huamini, ngoja nikwambie. Nilipokuwa nikifanya research na mimi nimepitia madhehebu mbalimbali, nimekuwa mwanaharakati wa kutafuta ufalme wa Mungu, lakini nilijitahidi nikijua imeandikwa ndio msaada. Nimeingia madhehebu mbalimbali, Pentecost nilipita, Adventista nimepita, SDA nomino hapo. Leo mimi ni Mwadventista msabato matengenezo, na hapo bado watu wana maswali. Kwa nini? Takueleza kwamba katika utafiti hata wewe ukiufanya leo, watu wengi katika madhehebu, katika imani zao wanaabudu kile ambacho Paulo alikutana nacho katika kitabu cha Matendo. Msomaji,
Nipo.
naomba ukimbie hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile 17 aya 23.
17:23 inasomeka: kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa kwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Ndiyo, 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 ehe, ndiyo,
Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi munamwabudu bila kumjua.
ehe, haleluya, twende,
Amina. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote.
ehe, ehe, ehe. Tulia msomaji. Wakati Paulo anapeleka habari Habari njema, alipitapita akakutana na imani nyingi, watu wanazipenda, wanaabudu, lakini anapochunguza anaona ibada zao, madhabahu zao, wanaabudu Mungu asiyejulikana. Nikwambie ukweli ni kwamba hata leo madhabahu mengi, iwe ya Mpentekoste, ya Mkatoliki, Mwanglikana, Mwadventista, Msabato, SDA, nomino, wote madhabahu yao hata kama hazikuandikwa maandiko yanayoonekana kwa macho, wanaabudu Mungu asiyejulikana. Nimesemaje? Sio mimi, nataka nithibitishe kwenye maandiko. Ni Mungu asiyejulikana. Kwa nini? Kama kuna mmoja anayetoka kwenye hizo imani anakataa, anasema hapana, mimi naabudu Mungu ninayemjua, anyoshe mkono, tumpe maiki atupe majibu kwamba huyo Mungu anayemwabudu anayemjua ni nani. Tukate mzizi wa fitina, maana hapa najua wote mnaingia nyumba za ibada. Mimi nimesema wote hao wanaabudu Mungu asiyejulikana kwa aya ninazoenda kuwapa, na kama yupo anayesema hapana, mimi ni Msabato naabudu Mungu anayejulikana, anyoshe mkono apewe maiki. Mimi ni MTAG naabudu Mungu anayejulikana, anyoshe mkono apewe maiki. Mimi ni Mpentekoste, anyoshe mkono apewe maiki. Mimi ni Muislamu, anyoshe mkono apewe maiki, atueleze. Alafu maelezo yake tuyapime kwenye imeandikwa, tuthibitishe, maana sasa tuwezi kufanya neno lolote kinyume na kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukweli tunaweka wazi, unaweza usijue. Kama yupo tazameni, mnisaidie. Hata kama yuko mbali apewe maiki aeleze, na kama watakuwa hawapo tutumie njia mbadala. Njia mbadala, nisionekane muongo. Msomaji wangu, tutumie vitabu vya imani hizo wanavyoviamini, si sawa eh?
Nipo. Sawa sawa.
Hebu tuanze katika kuangalia jambo hilo. Chukua katekismo ya Wakatoliki tuone Wakatoliki mnaotusikiliza, ninaposema mnaabudu Mungu asiyejulikana kwa mujibu wa Biblia ni sahihi? Kwanza maelezo yangu niyathibitisha kwenye kitabu hicho, ni ukurasa wa 76 na 77 pale. Anza 76, unitafutie eneo linasema 76, kichwa cha habari yake kinasemaje?
Utatu Mtakatifu,
Aha, soma kwa nguvu sasa.
kurasa 76, kipengele namba 44, Utatu Mtakatifu.
Kichwa kinasemaje? Utatu Mtakatifu. Hebu nikusumbue kidogo msomaji.
Naam,
Maelezo yako mingi, nitafute vidokezo vya aya. Ni aya ya ngapi hapo? Utatu Mtakatifu. Asante. Hebu naomba ututhibitishie maneno hayo.
Utatu Mtakatifu ndizo nafsi tatu, lakini
Aha. Wakatoliki wanaamini Mungu mmoja ambaye ameundwa katika nafsi tatu. Ehe.
ndizo nafsi tatu, lakini Mungu mmoja.
Ndiyo. Lakini Mungu wangapi?
Mmoja.
Nafsi tatu, lakini Mungu wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Ndiyo.
Hatuwezi kuelewa siri hiyo kubwa.
Kipengele hicho ndicho unachokisoma au unasoma kingine?
Cha chini yake nachofuata
Utanikosesha mali, utanipeleka kwingine. Haya, turahisishie uruke maneno maelezo mengi kulingana na muda.
nitarudia.
Ndiyo.
Utatu Mtakatifu nasema ndizo nafsi tatu, lakini Mungu mmoja.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Utatu Mtakatifu ni nini?
Aha.
Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja katika nafsi tatu
Sikiliza vizuri, Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja katika nafsi.
tatu, yaani Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Aha. Yaani Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hatuwezi kuelewa siri hiyo kubwa.
Hebu Luka, nenda kipengele kingine kinachofuata ambacho nilikuelekeza.
Baba ni Mungu,
Baba ni nani?
ni Mungu.
Hebu ningepata watu watatu hapo, vijana changamkeni. Hebu tulifanye kwa mfano ili ueleweke vizuri. Tusicheze hapa, tunagusa imani. Tuko kwenye somo linasema vita ya imani, na watu wengi wamewekeza roho zao kwenye imani wakiamini kuna uzima. Tusipoliweka vizuri, mwisho wa hukumu watajikuta waliwekeza mahali ambapo sio sahihi. Sasa tumeambiwa Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Haya msomaji, tunasema huyu sasa, kwa mfano tuseme ndiye Baba, wanasema huyu ni Mungu,
Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu
Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni nani?
na Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu.
Sasa hapa ni Mungu wangapi?
Watatu.
Ni Mungu wangapi?
Watatu.
Alafu wanaaminije?
Lakini yupo Mungu mmoja tu.
Ehe, hebu muwe Mungu mmoja tu sasa tuone. Muwe Mungu mmoja. Hivi unajua tusifanye usanii kwenye imani. Kwa hiyo hao watu wanaabudu Mungu asiyejulikana. Hamia kipengele cha mwisho pale ukurasa unaofuata kuna kipengele nilikuonyesha.
Mungu Baba ni mwenyezi,
Mungu Baba ni mwenyezi,
Mungu Mwana ni mwenyezi,
Mungu Mwana ni mwenyezi,
Mungu Roho Mtakatifu ni mwenyezi.
Mungu Roho Mtakatifu ni mwenyezi.
Nafsi tatu ni mwenyezi.
Nafsi tatu ni mwenyezi.
No, nafsi tatu ni wenyezi.
Nafsi tatu ni wenyezi.
Wenyezi.
Ndiyo.
Lakini Mungu mmoja tu aliye mwenyezi.
Biblia inasema watu wa Mungu wamekunywa mvinyo wa Babeli, wamelewa. Ni mafundisho ya uongo. Tunaposema kama huko kwenye hii imani ina Mungu asiyejulikana, leo tumekuja kuwaletea habari za Mungu anayejulikana.
Amina.
Hebu ngoja msiondoke, kamata kitabu cha Waadventista wa Sabato. Nilisema hizi imani wana Mungu asiyejulikana. Kamata kitabu kinaitwa kinyanyua kio. Kuna Waadventista wengine wakiona wasifikiri kwamba ni cha ugushi.
Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa jana.
Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference. Tupe kimeandikwaje?
Kinaitwa Wanavyoamini Waadventista wa Sabato.
Sasa kwenye kitabu hicho cha wanavyoamini Waadventista, nenda sura ya 3 kwenye ule ukurasa wa 24. Nithibitishe ninaposema wanaabudu Mungu asiyejulikana, na mimi nilikuwa mmoja wao. Kwa nini nilitoka? Niligundua hilo, tuna Mungu asiyejulikana. Turudi Mungu wa baba zetu. Sikiliza nao wanasemaje?
Sura ya pili inasema uungu.
Inasema uungu.
Kuna Mungu mmoja,
Nao wanasema kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Umoja wa nafsi tatu za milele, si sawa na yale yale Eh?
Yale yale.
Sasa hapa anakuwaje mmoja? Hebu muweni mmoja. Sasa hapa ni Waadventista nao tuwaambie, wamjumulishe huyo Mungu wao ambao ni mmoja naye wa nafsi tatu za milele. Bado nao wana Mungu asiyejulikana SDA chini ya mfumo wa General Conference. Ndio maana Paulo alipokuwa akihubiri akakuta watu wana juhudi, wanatenda ibada, lakini bahati mbaya wamekoseshwa, wana Mungu asiyejulikana. Yeye akamwambia, mimi nimekuja niwahubiri huyo Mungu mnayemwabudu msipomjua. Huyu Mungu anayejulikana ambaye hata sisi leo tunamhubiri mmoja. Nendeni mkaketi, watu wa Mungu mbarikiwe. Sifa zake, sifa ya kwanza, huyu Mungu hakai kwenye majengo. Rudi ile Matendo. Leo watu wanaaminishwa eti wamejenga jengo, wameweka bati, wameweka simenti na marumaru, kwamba humo ndimo Mungu alimo, kwamba mtu ukitoka humu umetoka kwa Mungu. Uongo, piga akisi. Leo tunabomoa hicho kichaka. Nenda Matendo hiyo tuliyokuwa tunasoma.
Na Matendo sura ya 17 aya yake ile ya 23.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Ehe, ehe. Sisi hapa tunasema tumeona msingi wa imani zenu, nasema Mungu wa utatu, Mungu asiyejulikana. Twende aya ile ya 24.
Mungu aliyeufanya ulimwengu
Niwaambie, Mungu aliyeufanya ulimwengu tunayemhubiri na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ndiye Bwana wa mbingu na nchi, mmoja hakai kwenye hayo mahekalu, makanisa yaliyojengwa kwa mikono, hakai.
na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Leo watu wameibiwa imani, wamebatiziwa kunakishiwa majengo na mbwembwe nyingi, wanaambia ukitoka humu umetoka kwenye kanisa la Mungu. Neno linakataa. Mungu gani anayekaa humo? Mkimaliza ibada mnamfungia lock up, mtakuwa mnakuja kufungua mkijisikia kwenye ratiba mlizopanga za vipindi vya maombi.
Huyo ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi? No, Mungu wa kweli hakai humo. Aya, umeimaliza msomaji?
Kwisha.
Sasa kama umeimaliza, nenda Matendo 7:48.
7:48.
Lazima tuambie ukweli, Mungu tunayemtangaza sisi ni Mungu asiyemilikiwa na majengo au mijengo yenye msauzi au marumaru, kwamba anakaa humo, kwamba ufungamane humo kitoka humo hakuna Mungu. No, hapana, aya imekataa. Nenda msomaji.
Ila yeye aliye juu, ila yeye aliye juu juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii,
Yeye aliye wapi? Yeye aliye wapi? Aha. Hakai kwenye hizo nyumba zilizojengwa kwa mikono, kama vile anavyosema nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi,
mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu.
nchi ni pakuwekea miguu yangu.
Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana, au ni mahali gani pastarehe?
Ni nyumba gani, kanisa gani mtanijengea, asema Bwana, au ni mahali gani ninaweza nikastarehe mkaniweka humo, kwa mmenijengea niingie nikae mimi?
Si mkono wangu uliofanya haya yote?
Haya yote si mimi niliyafanya. Huyo ndiye Mungu tunayemtangaza. Bwana asifiwe.
Amina.
Moja, tunavunja ngome. Watu wapendwa, mmewekeza mno kwenye imani, wakawaambia eti ukitoka ndani hili jengo ndiyo imani, wakati mafundisho ovyo, mmeshaibiwa. Nakwambia kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Utawekeza mno, lakini kwa kuwa utajiepusha na wajumbe akina Nuhu wa leo, akina Lutu wa leo nao waonya, tayari saa ya kuamuliwa maisha yako na maisha ya wakazi wa dunia itafika, na utapimwa kwenye mizani, utaonekana umepungua. Sasa msomaji, kwa sababu hiyo Mungu huyu anayejulikana amejitambulisha.
Nipo.
Tupe kitabu cha Waebrania,
Kitabu cha Waebrania
Waebrania 11 aya ya 3.
11 aya yake ya 3, kitabu cha Waebrania.
Kwa nini nagusa sana imani? Imani ni mahali ambapo watu wamewekeza, sio pesa zao tu kama sadaka, maana andiko linasema hazina yako ilipo, unapoipeleka ndipo na moyo wako utakapokuwa. Kama ulipeleka kwenye imani inayodanganya, itakapoamliwa hata moyo wako utakuwa pale. Sasa sikiliza, imani tuitafute ya kweli. Imani ni nini? Aha.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ehe. Anza moja, anza moja. Imani.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Wapendwa, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayofanyaje?
yanayotarajiwa,
Tunatarajia kwamba kuna uzima wa milele na kuna hukumu ya milele, mauti na kupotea, kwamba atakuwa kujiandaa. Hiyo ni imani, na unapoamini itakufanya uchague uwekeze wapi. Twende.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni ushahidi wa mambo yasiyoonekana.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa hiyo wazee wetu wa imani walishuhudiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Aya ya 6.
Aya ya 6 inasomeka, lakini pasipo imani
Wapenzi, pasipo imani.
haiwezekani kumpendeza.
Leo kuna watu wanajifariji, mimi siendagi kanisani, sina dhehebu lote, lakini natenda matendo mazuri, mimi ni mwema, kijijini wanaishuhudia vizuri. Nikwambie bado wewe ni muungwana. Kitabu cha Ufunuo kinasema na waungwana watenda mema, lakini ambao hawajikita kwenye imani watahukumiwa. Lazima wote tuwekeze kwenye imani. Twende.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila anayemuendea Mungu lazima
lazima aamini kwamba yeye yuko,
aamini kwamba Mungu yupo.
yupo, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Aha. Na kama yupo anawapa thawabu, na hiyo thawabu tuliisoma Yohana 17:3, uzima wa milele ndiyo huu unaoutafuta, wakujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana asifiwe.
Amina.
Imani ya kweli ijue Mungu yupo na anatoa thawabu kwa wote wanaomwamini. Na kwa sababu huyu Mungu yupo, kwa sababu Mungu yupo, Mungu amejitangaza hivi: mimi ndiye Mungu niliyeumba mbingu na nchi. Tumesoma kitabu cha Matendo. Siwezi kukaa kwenye vihekalu vilivyojengwa. Sasa kama hawezi kukaa kwenye vihekalu vilivyojengwa, huyu Mungu yeye anakaa kwenye nini? Msomaji, hebu tusomee sasa kwenye kile kitabu cha Wakorintho.
Ne.
Anza Petro wa kwanza 2:5. Mungu anakaa ndani ya kanisa lipi?
2:5 inasomeka,
Wakati amesema hakai kwenye ile mihekalu viliyojengwa kwa matofali na mawe.
ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Aha, kumbe katika ile Mathayo wakati Bwana Yesu aliposema Mathayo 16:18, nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu hajawahi kwenda dukani nunua nondo na simenti na tofali ajenge kanisa, hakuwahi. Ila alichokifanya alikusanya mawe, akina Petro mawe, akina Yakobo mawe, anakusanya mawe. Na Biblia imesema Waefeso 2:20, mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kanisa la Mungu msingi wake ni wale walioitwa waaminifu katika neno la Mungu, mitume na manabii, na wale wafuasi wao wanaopita nyayo zao. Ndiyo imesema ninyi nanyi mliosalia mtakaobaki kuwa uaminifu kwenye fundisho la Biblia, mumejengwa muwe mawe katika nyumba ya Mungu. Maliza.
ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Ninyi nanyi mnaoamini ujumbe huu,
mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
ndiyo, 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 ndiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale wanaoamini wanakuwa ndiyo nyumba ya Roho ambao wanakuwa wamejengwa kwa ajili. Hebu nenda Wakorinto wa pili 6,
Korinto wa pili sura ya 6
niongezee kitu kingine pale,
6, nipe aya
aya ile ya 16.
16 inasomeka: tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndiyo. Ehe.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Aha, sisi tunaosimama kwenye kweli, tunaojithibitisha kwenye ukweli, ndiyo hekalu la Mungu aliye hai. Aha.
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea,
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, sio ndani ya nyumba ya matofali wanaweka komeo Jumamosi, Jumapili wamemaliza, eti mwe kuna Mungu. Hapana.
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Mungu anakaa ndani ya moyo wa kila mtoto wa Mungu anayekubali kutakaswa na kweli, akaelekezwa na kweli, ibada yake ikaongozwa na kweli, mtindo wa maisha yote ukapimwa kwenye kweli. Wanapoungana wawili, watatu, wanne, hilo ndilo kanisa, jengo ambalo Mungu anakuwa katikati yao. Maana anasema walipo wawili watatu kwa jina langu, hapo nipo katikati yao. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu hiyo sasa, ngoja tusogee mbele kidogo, tuangalie jambo jingine ambalo Mungu baada ya kutangaza hayo hakai kwenye hayo majengo, na Mungu ni mmoja. Mungu alipigilia msumari kwenye amri 10 za Mungu. Wale wanaoitwa masalio, Ufunuo 12:17 imesema usiende wewe, nenda kile kitabu cha Kutoka 20:3. Tulisoma Ufunuo 12:17 ikatuambia joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sifa ya uzao wa Mungu, uzao wa kanisa waaminifu, wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ya Yesu.
Sasa ngoja niwaonyeshe ya kwamba sisi tuko hapa kwa sababu tunainua amri 10 za Mungu zilizovunjwa na imani nyingine za kidini. Kama nilivyotaja, wanaoabudu Mungu wa utatu wanavunja amri ya Mungu ya kwanza. Amri ya Mungu ya kwanza inasemaje?
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Mungu akasema mimi ni Bwana Mungu wako. Aya ya ngapi? Ya tatu.
Ya pili,
Nilisema aya. Naomba ukimbie kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Ayubu 8 aya 8 na ya 9.
Ayubu 8 aya ya 8 na 9.
Aya 8 na ya 9.
Naam.
Ndiyo.
8, Ayubu 8 aya ya 8 na 9. Neno la Mungu linasomeka.
Ndiyo. Hebu tupe habari.
Neno la Mungu linasema Ayubu 8 mstari wa 8.
Aha.
Basi uwaulize tafadhali
Sikiliza neno nasema, basi uwaulize tafadhali
vizazi vya zamani,
vizazi vya zamani, maana tumeambiwa hivi, imani ya kweli imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Sasa hawa mitume na manabii ambao mpaka Mungu alijiridhisha kwamba ni watu wake, walimfahamu Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho. Ali walifahamu Mungu wa namna gani? Neno linasema waulize tafadhali vizazi vya zamani. Aha.
ujitie kuiangalia yale baba zao walioyatafuta.
Tujitie kuiangalia hayo ambayo waliyatafuta. Bwana asifiwe.
Amina.
Petro wa kwanza 1:10. Sasa tunaanza kuangalia hao baba Zetu mitume na manabii waliabudu Mungu gani?
Petro wa kwanza 1:10.
Tukikuta ndiye huyo, okay, tunaabudu. Maana Wagalatia imesema ikiwa ninyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ile ahadi, kwa kuwa tutakuwa katika nyayo za baba yetu Ibrahimu. Lazima tujitie kuyaangalia baba zetu walioyaangalia. Hebu twende msomaji.
Katika habari ya wokovu huo
Aha, kwa habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi,
wakatabiri habari za neema itakayotufikia sisi,
wakatafuta ni wakati upi
wakatafuta ni wakati upi.
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ayubu anasema tuwaulize waliotutangulia, maana sisi ni wajana tu, na tumeambiwa kwa habari ya wokovu hao walioitwa manabii na mitume walichunguza chunguza, wakatafuta tafuta, wakatuandikia. Sasa tujue ninyi manabii na mitume mlipochunguza na kutafuta Mungu mliyemwabudu ni Mungu wa utatu, Baba, Mwana na Roho. Wakorinto, msomaji kimbia pale, ndio
Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 8
1:8 aya 6, soma.
nasomeka: Lakini kwetu sisi,
Huyu ni kundi la mitume, wao wanasema sisi kwetu mitume
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba.
Mungu ni mmoja tu, Baba, Mwana na Roho, Baba, Mwana na Roho. Tumeambiwa waulizeni wa vizazi vilivyotangulia, maana imani ya kweli ijengwe pale. Wanaanza kutuambia sisi mitume hatukuwa na Mungu Baba, Mwana na Roho mmoja wa nafsi tatu ya milele. Hapana, sisi kwetu tulikuwa na Mungu mmoja aliye Baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio imani ya mitume ambayo tunatakiwa turudi. Ehe,
Nasi tunaishi kwake.
tunaishi kwa uwezo wake.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo,
Hawaishi hapo, wanajua yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo,
ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo,
ambaye kupitia yeye vitu vyote viliumbwa na sisi kwa yeye.
na sisi kwake huyo.
Unaona imani ya mitume, waliamini kuna Mungu mmoja, na huyu Mungu mmoja anaitwa Baba.
Ndiyo
Anaitwa nani?
Baba
Na huyu Baba ana mwana, ndiye mwana anaitwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia yeye Mungu Baba aliumba vitu vyote na sisi tuliumbwa kwa yeye yule.
Kristo.
Hii ndio imani ya mitume na manabii, ndiyo imani tunahitaji tusimame, imani inayoshinda. Hebu sikiliza waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 na 5.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4 na 5.
Pambano la imani, ipi itafaulisha? Ipi itakupeleka mbinguni? Uwekeze roho yako. Sikia Biblia inasema imani ya kweli iko wapi? Twende.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya yake ya 4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
Ndio. Ndio. Ehe. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
Huku ndiko kushinda kutakakoshinda ulimwengu kwenye hii pambano ya imani.
hiyo imani yetu.
Ni imani yetu ipi?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Anapaswa awe na imani ya aje?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ni nani? Imani ni nyingi.
Isipokuwa
Anayeshinda ulimwengu kwenye hii vita ya kiroho ni yeye anayeamini kwamba
ni yeye aaminiye ya kwamba
Yesu Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu mwana.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hebu tuendeni darasani kidogo. Yaani watu wanashindwa hata kuelewa. Yaani mimi na mtoto wangu niliyemzaa, yule mtoto wangu anageukaje kuwa mimi mtoto? Yaani Yesu aitwe Mungu mwana alafu Mungu Baba. Iangalie kwenye akili ya kawaida kusaidia kufanya biashara. Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu mwana, sio Mungu mtoto.
Amina.
Mungu hajawahi kuwa mtoto.
Ni mtoto wa Mungu.
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Amina.
Unaona mchezo shetani aliochezesha hapo, anahitaji haribu sifa ya uwepo wa Yesu na kustahili kwake ibada, kwa sababu Yesu alipewa heshima na Mungu ya kuumba vitu vyote akiwa neno, kwa sababu ni mwana wa Mungu. Ngoja niwaulize, Mtoto wa mbuzi huwa anaitwa nani? Mbuzi. Mtoto wa kuku, mtoto wa bata, mtoto wa nyoka, mtoto wa mtu, mtoto wa Mungu.
Bata, nyoka, mtu, Mungu.
Sasa unafeli wapi? Mbona hesabu inanyoka vizuri? Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ni mtoto wa Mungu, na kwa kuwa ni mwana pekee ambaye hakuzaliwa kwa mapenzi kama mwanadamu, ila kwa neno la Mungu na kwa uwezo wake akamlalua katika kifua chake, kutoka neno lisilo na mwonekano likawa neno lenye umbo, lenye mwili wa kimbingu, ambalo baadaye ilipohitajika aje kukomboa wanadamu, aliacha lile umbo lililo sawa na Mungu akachukua umbo la Adamu. Nielewa vizuri? Yesu anakuwa mwana wa Mungu kwa sababu yeye amezaliwa na Mungu kutoka ndani ya Mungu, ndiyo maana anakuwa na sifa ya kuwa Mungu. Na hata hivyo, Yesu huyu ana sura ya Mungu.
Amina.
Mwanzo 1:26 iliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Nahitaji niweke nukta hapo. Wewe fikiria wale wenye fundisho la utatu. Hivi kama Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na unaamini Mungu ana nafsi tatu na wewe una nafsi tatu, maana si mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Una nafsi tatu. Nafsi ngapi?
Moja na sura ni moja.
Sasa na Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, maana yake ni nini? Alikuwa anamwambia nani? Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 4,
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 4 inasomeka hivi.
wa pili, wa pili, nenda wa pili.
Naam, mstari wake wa pili, 4 mstari wa pili. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili.
Ngapi unasoma?
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 4 mstari, tusome mstari wa
Waraka wa pili wa Wakorinto
kwanza wa Korinto. Naam, waraka wa pili wa Wakorinto 4 mstari wa 4.
4, wa tatu na wa nne. Sikiliza.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Sikilizeni wapendwa, ikiwa huu ukweli wetu umesitirika, haueleweki tunavyojitahidi kuwafafanuliwa neno,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
itakuwa ni kwa wao. Maana tulisoma katika Timotheo kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na ukweli, wakisikiliza roho zidanganyazo kwenye imani huko. Ndio
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao
Mungu wa dunia amewapofusha fikira zao, hawezi wakaona nini?
wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo,
Ehe. Tumewaletea nuru ya utukufu ya injili yake Yesu Kristo.
aliye sura yake Mungu.
Yeye ndiye sura yake nani?
Mungu
Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, alikuwa anaambiwa nani?
Kristo
Yesu. Naomba sasa unisikilize vizuri ninapomalizia hapa. Yesu ni sura ya Mungu, lakini ukienda Waebrania inasema pia ni chapa ya nafsi yake, ni chapa ya nafsi yake.
yake
Sikiliza vizuri. Huyu Yesu anapokuwa sura ya Mungu na chapa ya nafsi ya baba yake, ndiyo maana walipomuumba Adamu na Hawa walimuumba kwa mfano na sura. Sura hii. Ila Wakorintho wa kwanza 14 inasema kuna tofauti kati ya miili ya duniani na miili ya wapi?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni. Ila sura, muundo, mwonekano. Nenda Danieli utaona ile 9:12 nakwambia wakati wa hukumu inapokuja kukaa, mzee wa siku atakuja, ataketi, na kisha ataletwa mmoja mfano wa mwanadamu ambaye ni Yesu, na hukumu itaanza. Unaona hayo mambo? Sura, ila fahari tuna tofauti. Sisi ni ya udongo, ila kuna za mbinguni. Kuna mfano. Na leo nataka nieleze mfano. Adamu na Hawa waliumbwa kwa mfano wa Mungu ambao wengi hao hawaufahamu. Mfano wa Mungu ni upi? Ni kwamba Mungu, hebu nenda Mwanzo 1 tunapotamatisha hapa, ni muhimu sana.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Aya ya 26 na 27.
Mungu akasema,
Mungu akasema huyu ni Baba.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Anayemshirikisha ni neno, ambaye Mungu alipokuwa akitamka, mtendaji ilikuwa ni neno. Aha.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Kwa sura yetu. 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Hapa naomba usikilize vizuri. Mungu akaumba mtu,
kwa mfano wake
akaumba watu.
akaumba mtu.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ndiyo, Biblia yako juu imesema akaumba mtu, sio watu. Nenda
Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
hapo, ndipo mambo yanaharibikia. Amesema aliumba mtu kwa mfano wake, alafu anatuambia kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Mwanaume na mwanamke si wawili tena hao sasa.
Ndiyo.
Sasa mbona haina tukwambia aliumba mtu, alafu natukwambia aliumba mwanaume na mwanamke? Ukienda Mwanzo 2 inasema baada ya Mungu kumuumba mtu, huyo mtu alikuwa ni Adamu, alikuwa ni mmoja, wala hakuwepo mwanamke. Alipomaliza kumuumba, Mwanzo 2 inasema Mungu akaleta wanyama aone namna ambavyo Adamu atawaita majina wale wanyama. Walipokuwa wakipita anawaita majina, Adamu hakuona wa kufanana naye. Ila usisahau Mwanzo 1:27 ilisema kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na ila Mwanzo 2 inatuambia Adamu wakati anawaita majina ya wanyama hakuona wa kufanana na.
Mwanamke. Fanana naye.
Hapa kuna siri tuielewe, na wengi watapotelea hapo. Baada ya kuona hana wa kufanana naye, Mungu akaona mawazo yake akasema si vema huyu mtu akae peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndipo akachukua ubavu na nyama akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Huo ndio mfano wa Adamu na Hawa walivyoumbwa, kama mfano wa Mungu na Kristo, ya kwamba hapo mwanzo Mungu ambaye ni mmoja aliye Baba alikuwa mmoja peke yake. Ila alikuwa na uwezo wa kufanya mambo yote kwa neno lake kutoka ndani yake. Na kabla hajafanya chochote, Mithali 8 ilisema kabla ya chochote nalizaliwa. Kwa hiyo Mungu alipowaza aanze kufanya chochote, alimtokeza neno kutoka neno lisilo na muonekano kuwa neno mwenye mwili wa mbinguni sawa na baba yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ndio mfano ambao Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba Adamu ni mmoja, ila andiko linasema alikuwa ni mwanaume na mwanamke ndani ya huyo mmoja. Saa ilipofika alifanya tu kumchomoa mwanamke ndani ya Adamu akawa hapo. Na ndiyo maana Hawa alipoumbwa hakupuliziwa pumzi ya uhai, alishiriki uhai wa Adamu, kama vile Yohana 5:26, msomaji.
Yohana 5:26.
5:26.
Neno la Mungu linasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Ndiyo, kama vile Baba aliye Mungu alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
alimpa na uzima mwana nafsini mwake. Maana yake nini? 6:63.
6:63 inasema, 6:63 inasomeka hivi.
Ndiyo. Aha.
Inasema 63, naiona roho ndiyo itiayo uzima.
Kwa hiyo kama vile Baba alivyo na roho ndani yake, alivyomtokeza neno ndani yake, akawa na umbo sawa na la kwake baba yake, akatia roho yake ndani yake, na mwana akawa na uzima sawa na Baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, kwa maana ya kwamba mwanamke alitoka katika Adamu kama ambavyo Kristo alitoka ndani ya baba yake.
Amina.
Kwa nafsi anaitwa mwanamke, lakini kwa asili Mwanzo hili nasema Adamu na Hawa wote wakaitwa jina moja Adamu, kama ambavyo Yesu na baba yake wote wanaitwa jina moja Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Injili yetu kama imesitirika jamani, ni kwa wanaopotea, lakini sisi tumefika mahali hapa tuwaeleze tuko kwenye vita ya imani, inatafutwa imani ya kweli inayoshinda. Mgogoro ni nini? Wathesalonike, nenda Wathesalonike wa pili.
Kitabu cha Wathesalonike wa pili.
Hebu anza aya ya kwanza tuende kidogo. Kunahitaji kitu nikikazie hapa juu ya hili fundisho. Kwa nini limewateka wengi makanisani na makanisa mengine mwanzo hayakuwa na hiyo? Kwa mfano, Waadventista wa Sabato ndugu zetu chini ya mfumo wa General Conference, hili fundisho la Mungu wa utatu hawakuwa nalo. Soma hicho kitabu wakati mwingine, au kama unacho ni Msabato kakisome. Limeanza mwaka 1931, lakini waasisi wetu waliamini Mungu mmoja aliye Baba tu na Yesu kama mwana wa Mungu. Hilo lilitimia ili kutimiza fungu hili linalosema hivi, Wathesalonike wa pili 2 aya ya 4.
Kuanzia aya ya 3, mtu awaye yote siwadanganye. Twende msomaji, kama bado uko busy nisome.
Kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 aya 3 inasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
2 aya ya 3. Ndiyo. Wapendwa, kwenye haya mambo ya imani, mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
Ndiyo. Aha. Siku ya Bwana hawezi kuja kuhukumu watu. Kwa nini?
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Mungu alikuwa ameona akafunua kwa watumishi wake utakuja udanganyifu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
lakini ukija udanganyifu, huo udanganyifu utafunuliwa na watu wa Mungu. Twende.
mwana wa uharibifu,
Huo udanganyifu ni mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
yule mpingamizi aijinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu.
Aha, ni yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake. Usisahau neno nafsi. Na leo mgogoro uko kwenye Mungu mwenye nafsi ngapi? Nasikia hapo?
Na
Kuna mpingamizi Lusifa tangu mbinguni akiwa malaika mkuu watatu baada ya Mungu, alitamani na yeye aabudiwe kama Mungu Baba anavyoabudiwa na mwanaye, akatamani kuwa na nafsi tunazoabudiwa. Vita ikatokea, akafukuzwa, na yeye amekuja kuingilia kwenye imani, akaingiza fundisho la Mungu wa utatu kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi nyingine nje ya Mungu Baba na mwana wa Mungu, na yenyewe ni nafsi nyingine inayojitegemea. Kumbe aliingiza fundisho. Ukiamini hivyo, umeamini Roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Lusifa alitamani tangu mbinguni hiyo nafasi aabudiwe. Somaji?
yule mpingamizi ajinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe
Aha. Sikia
kuketi katika hekalu la Mungu.
sasa, namaliza hivi. Wewe ni Mpentekoste, ni Mkatoliki, TAG, SDA chini ya mfumo wa General Conference, au ikiwepo imani nyingine, unaamini hilo kanisa, hilo dhehebu ni la Mungu, sawa, unafanya vyema. Lakini rudia hiyo aya, waisikiliza vizuri, imesemaje?
Yule mpingamizi
Yule mpingamizi ajiinuae nini?
ajiinuaye nafsi yake
Nafsi yake.
juu ya kila kiitwacho Mungu,
Kuna pambano la nafsi fulani imekusudiwa kuinuliwa juu ya Mungu. Mahali wanapoabudu Mungu mwenye nafsi moja na mwanaye mwenye nafsi moja, nafsi nyingine iwekwe, ndiyo ile nafsi ya tatu. Maliza.
juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ehe. Ndio maana nimesema ukiamini SDA chini ya mfumo wa General Conference kanisa la Mungu sawa, lakini kwa sasa siyo hivyo, kwa sababu kuna nafsi ile ya tatu mnaiabudu. Na Biblia imesema shambulio la shetani atapenyeza. Mungu aliona mpaka kwenye kanisa la Mungu itakaa na watu wataabudu Mungu wa utatu. Fundisho toka Roma ambalo ndani yake linampa nafasi Ibilisi. Maana Ufunuo 15 inasema yule joka alimpa yule mnyama mamlaka ya Rumi, uwezo na kiti chake cha enzi. Mmoja walichokifanya, waliingiza fundisho la utatu mwaka 325 kwenye mkutano wa Nisea, na leo makanisa yote yameletwa kwenye huo mvinyo wa fundisho la utatu, lakini yule watatu ni Ibilisi na Shetani. Ndiyo maana ujumbe wa onyo la mwisho Ufunuo 14:6 inasema saa ya hukumu yake inakuja, mumsujudie aliyeumba mbingu na nchi. Na tunafafanua aliyeumba ni Baba kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, wawili peke yake. Ondoa hicho kingine. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu na alimpa mwanaye roho. Hivi wewe na roho yako ni vitu viwili tofauti? Wakikutoa roho yako iende kule, nini kinatokea? Si tunakusahau. Kwa fundisho hilo linamfanya Mungu asiwe hai, awe Mungu mfu. Mungu atusaidie. Siku zetu ni chache, lakini tunatamani, mambo ni mengi sana, hukumu ya Mungu imekaribia. Mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni Mungu aliye Baba. Na huyu Mungu aliye Baba ana nafsi moja. Hiyo hatujaisoma.
Bado.
Hebu tuiweke kidogo hapo enda kumalizia.
Sawa.
Mungu mmoja huyu Baba ana nafsi ngapi?
Moja.
Nafsi ngapi?
Moja.
Maandiko yaseme, sio sisi. Hii nayo uende nayo usisahau. Nenda kitabu kile cha Amosi.
6:8 umefika.
6:8 Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Sikiliza, Mungu aliye mmoja, aliye Baba, ana nafsi moja, naye anasema Bwana Mungu kwa nafsi yake, sio zake.
Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake,
Ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana.
asema Bwana Mungu wa majeshi
Kwa Mungu ana nafsi yake. Tuliambiwa tuwaulize manabii, Amosi ametuambia Mungu anayemfahamu alimwapia kwa nafsi moja.
yake.
Yeremia, twende Yeremia 22 aya ya 5.
Yeremia 22 aya ya 5.
Mungu wetu ni mmoja, anaitwa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Lakini kama hamtaki kusikia maneno haya,
Wapendwa, lakini kama hamtaki kusikia maneno haya, Bwana anasema naapa kwa nafsi yangu, nasema sio naapa kwa nafsi zangu.
mimi naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Kubali usikubali, ila Mungu alishaapa kwamba nitatenda. Wale wote wanaoabudu miungu, wanaonishirikisha kwamba ina nafsi tatu, wakati mimi nina nafsi moja, ninaapa kwa nafsi yangu. Maliza Mungu wa baba yetu Ibrahimu. 22 Mwanzo aya ya 16.
22 Mwanzo aya ya 16.
Wakristo tumepewa sifa nzuri kwamba ikiwa ninyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu, warithi sawasawa na ahadi. Ibrahimu kamwe hajawahi kuabudu Mungu wa nafsi tatu. Sikia Mungu wa Ibrahimu akasema, aha, aha,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
ehe, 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 ehe.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako.
Bwana asifiwe. Tulia msomaji. Ibrahimu ameambiwa akamtoe mwanao Isaka. Ibrahimu amekuwa mtiifu, ameenda. Anapotaka kumchinja mwanae, sauti inasema, Ibrahimu, acha, nimeona uimara wa imani yako, nimeapa kwa nafsi yangu. Sasa kama baba yetu anamfahamu Mungu aliyemwapia kwa nafsi yake, mtakaaje kiti kimoja na Ibrahimu? Wewe unasema una Mungu wa nafsi tatu, wewe si mzuka? Turudi kwenye imani ya baba zetu. Saa ya hukumu inakuja jioni ya leo. Wangapi wanasema hapo nimepata kitu, nimeelewa? Hebu punga mkono mahali uliko, punga mkono. Bwana asifiwe.
Amina.
Barikiwa na Bwana.
Amen.
Upende usipende, usikie usisikie, sisi tumemaliza. Saa ya hukumu inakuja.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli ujumbe ambao Mungu ameuagiza na kuutuma katika wakati wa mwisho, Mungu ni mwaminifu, anatumia vyombo vyake kufikisha ujumbe na ujumbe umefika. Labda sasa tunapoenda kufunga, ikiwa kuna mwenye swali, mtu ambaye anahitaji kujifunza, kuna kitu anatamani basi kifafanuliwe, anahitaji kuuliza, basi unaweza ukapiga hatua kwa dakika chache tulizo nazo hapo mbeleni kabla hatujafunga. Na tunapoenda kufunga, tutawatolea wito sasa ndugu zetu wanaopenda ukweli na wanapenda kuokolewa, tutahitaji kukutana nao kwa muda mchache. Tutaweka viti hapo pembeni, tutakutana nao kwa mazungumzo. Lakini kama kuna mwenye swali kabla ya hapo, basi tumwalike. Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali, watu wa Mungu? Aha. Basi hebu sogea hapo mtu wa Mungu. Sogea hapo. Sogea hapo. Tusogea tu hapo, kuna mic hapo. Tuwekeni kiti hapo. Tuwekeni kabisa kiti. Kiti kikimbia wapendwa. Waliokalia viti kimbizeni kiti hapo. Mama akae vizuri, aulize swali. Aulize swali, aulize swali. Sogea mama kwa mwenye maiki pale, mtakuwa mnabadilishana pale. Karibu kwa swali mtu wa Mungu. Karibu kwa swali mtu wa Mungu, na Mungu akubariki sana.
Niongee.
Ongea mtu wa Mungu.
Watumishi wa Bwana hamjambo?
Hatujambo mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Mimi swali langu linatoka katika utatu.
Ndiyo.
Neno hili utatu nimesikia ni fungu tu la Wathesalonike 2 fungu la 3.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, hawa watumishi wengine ambao tayari wamekusanya ulimwengu wote ukaamini utatu mtakatifu, wao walipata wapi kama nyinyi mmeona fungu moja?
Aha, mtumishi ameuliza ya kwamba hawa wenye fundisho la utatu wao walipata wapi hili fundisho hata likaanza kufundishwa? Kama ambavyo imefundishwa ya kwamba fundisho hili la utatu Ni kivuli cha ibada ambayo ilitaka kuinuliwa na shetani kule mbinguni kwamba na yeye aabudiwe kama Mungu. Kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Tusome kwanza hapo tuone. Soma msomaji.
Kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 7 nasomeka: kulikuwa na vita mbinguni,
Ndiyo. Ndiyo. Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Mikaeli ni jina la Kristo analolitumia kwenye vita, lakini joka ambaye tunaelezwa jina lake litatajwa pale. Soma.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndiyo, kwamba kuna malaika ambao waliwadanganya huyu joka, maana kabla hajaitwa Ibilisi na Shetani awali aliitwa Lucifer. Labda tulisome kwanza hilo fungu, kitabu kile cha Isaya 12 mstari wake wa 14. Hebu soma hapo Isaya 14:12.
14:12 kitabu cha Isaya, neno la Mungu linasema 14:12 inasomeka: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ndiyo. Linasemaje? Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa Mungu wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ndiyo. Asante. Kwa hiyo huyu nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri, kwa Biblia zile za King James Version anatajwa kwa jina kwamba anaitwa Lucifer. Kwa hiyo Lucifer kabla hajaitwa joka ambaye ni Ibilisi na Shetani, mwanzo aliitwa Lucifer. Maana ya Lucifer inatokana na maneno mawili, Lusi ni nuru, fa ni mbali. Yaani alikuwa ni malaika anayeangaza nuru hadi wapi? Mbali. Nuru inayotoka kwa Mungu, utukufu unaotoka kwa Mungu. Sasa akataka na yeye aabudiwe kama ambavyo anaabudiwa Mungu na mwanaye. Turudi sasa Ufunuo, kisha mtumishi kuna ushahidi hapa anakuja kuweka. Rudi Ufunuo 12, sasa vita ikaanza 7 mpaka 10. Endelea mtumishi.
Ufunuo 12:7 hadi 10 nasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndiyo.
Yule joka naye akapigana pamoja nao, pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yule nyoka akatupwa, yule joka mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Yule joka akatupwa. Ndiyo. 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 Endelea. Ndiyo. Na malaika aliyowadanganya Lucifer akatupwa wote. Ndiyo.
Nikasikia sauti kuu
Sasa hapo ndipo kwenye point. Yohana akasikia sauti kuu mbinguni ikisemaje?
ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu.
Ndiyo. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu moja, ambaye tumefundisha Mungu ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lucifer anapotupwa, ufalme unabaki wa Mungu na wa nani?
Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake,
Ndiyo. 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 Na mamlaka ya Kristo wake.
kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Kwa hiyo ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo shetani alitaka kuinua kiti cha tatu, yaani mamlaka ya tatu, kwamba waweko watatu wanaoabudiwa, kwamba na yeye aabudiwe na malaika kama anavyoabudiwa Mungu na mwanaye. Alivyotupwa, tunaona ya kwamba alileta udanganyifu kwenye sayari yetu dunia, na tunaona kwamba dhambi ilipoingia, shetani akaidumbukiza sayari yetu kwenye uovu, dhambi ikaingia. Lakini shetani kusudio lake lilikuwa ni ibada. Ibada aliyoikosa mbinguni, amekuja kuvaa vazi la kidini, na yeye sasa leo anaabudiwa. Sasa mafundisho hayo, fundisho la utatu kwenye Biblia sasa lenyewe halimo, lakini tunalipata sasa kwenye madhehebu ambayo tayari shetani amekamata akiyatumia na watu wakiabudu wakizani kwamba wanamwabudu Mungu. Sasa hebu toa ushahidi mtumishi kwamba hili fundisho walilitoa wapi? Karibu.
Asante mama kwa swali lako zuri ya kwamba hawa wengine wote wa imani, viongozi wa dini wanafundisha hili fundisho walitoa wapi? Kama ambavyo mchangiaji amechangia, nataka nitumie ushahidi wa kitabu hiki Kinaitwa Katekisimu, Njia na Uzima. Hii nadhani ni ya Wakatoliki, kanisa mama duniani, kanisa kubwa ambalo hili ndio mwanzo wa kuinuka kwake.
Ngoja nimwambie Yusufu amulike pale kwenye usomaji.
Ilihitaji kunyamazisha imani zingine zote, na wao wanakiri kwamba hata Sabato waliibadilisha kuitoa Jumamosi kupeleka Jumapili, wameweka vizuri. Sasa sikia wanavyosema kuhusiana na fundisho la utatu walivyolianzisha, leo imani zote wanafuata. Ni katika ukurasa wa 74. Tusogee ukurasa wa 76 ule sura ya 44 inayosema Utatu Mtakatifu. Wanasema hivi: kwa maneno hayo yanayopatikana Wakorinto wa pili 13:14 yanasema hivi: neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na umoja wa Roho Mtakatifu ziwe nanyi nyote. Hili fungu liko kwenye Biblia. Sasa wao wakalisherehesha, wakaliongezea minofu mingine nje ya ile iliyokusudiwa. Wanasema kwa maneno hayo Paulo Mtakatifu anaagana na Wakristo wa Korintho akiwatakia neema, upendo na umoja za Mungu aliye mmoja. Hicho Kiswahili kwanza chenyewe hakiingii, umoja za Mungu aliye mmoja. Sasa sikia wanasema baba zetu walitambua pia kuwa kuna Mungu mmoja tu, ila hawakujua Utatu Mtakatifu. Baba zetu ni akina Ibrahimu, akina Yeremia, akina Isaka, baba zetu wa imani, mitume na manabii wanakiri hawakujua fundisho la utatu. Na wao walilitoa wapi? Wanasema hatuwezi kuelewa siri hiyo kubwa, lakini tunasadiki kwa moyo wetu wote. Na wanasema siri hiyo ya utatu ni kubwa ipitayo akili za malaika na wanadamu. Unasikia haya maneno? Siri ya fundisho la utatu ni kubwa, inapita akili. Maana yake hata malaika mbinguni hawana hilo fundisho la utatu, hajawahi kuwa nalo, wanakiri halipo. Maana mbinguni wanajua uungu una baba na mwanae. Sasa wao wanasemaje? Wanasema siri ya utatu ni kubwa ipitayo akili za malaika na wanadamu, lakini sisi Wakatoliki twasadiki na kusali mara nyingi, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ila wamekwambia baba zetu wa imani, kama ambavyo tumeonyesha, hawakujua hili fundisho. Ndiyo maana Biblia inasema ulimwengu umerejwa kwa mafundisho ya Babeli, ya Roma, na leo jumuiya za imani zote zimevuta kutoka kule. Ulimwengu unalewalewa, imani zimepoteza mwelekeo. Mungu ametuita kama wana matengenezo tuwarudishe kwenye ibada ya kweli. Mungu analeta hukumu. Bwana asifiwe. Amina.
Asante. Swali kwa mtumishi wa Mungu. Mama, umeelewa sasa? Na hili fundisho maana yake kwamba liliasisiwa na kuingizwa kwenye Ukristo mwaka wa 325 kule Nicaea, Ugiriki, lakini Wakristo wa kweli wakalikataa, Wakristo wakagawanyika, wakiwepo Wakristo wa uongo. Kwa hiyo imani ya Wakristo wa kweli haiamini hilo fundisho. Mama, labda unaweza ukachukua maiki kama umeelewa, mtu wa Mungu. Tunaweza tukakusikia mtu wa Mungu kama umeelewa sasa. Na tena tunakutia moyo kwa mafundisho zaidi ya kwamba tutaendelea kusaidiana na wewe. Umeelewa mtu wa Mungu?
Hapo nimeelewa.
Amina. Amina. Basi Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Kuna mwingine mwenye swali, watu wa Mungu? Kama kuna mwingine mwenye swali anaweza akasogea hapo tunapoenda kuhitimisha. Basi tuwashukuru watu wa Mungu kwa rehema za Mungu. Kwa kesho tutakuwepo mahali hapa. Tunaenda sasa kutoa wito kwa ndugu zetu wanaohitaji sasa tuwe na mazungumzo nao kwa ajili ya imani, kwa ajili ya kutiana moyo. Tutakuwa na viti hapo pembeni, lakini tunapoenda kuomba basi tuwakumbushe tena tangazo ambalo tulilitoa hapo awali.
Ambalo tulitoa hapo awali kuhusiana na huduma za kibingwa ambazo zitatolewa katika kituo cha afya Nyakanazi. Sasa sikiliza hili tangazo, niwakumbushe tena tunapoenda kuomba, ili ya kwamba kama wewe una changamoto hiyo au ndugu yako, basi utampatia habari hizi, hata kama akiwa mbali wilaya zinazotuzunguka, basi umpatie habari ya kwamba kuna huduma za kibingwa ambazo zinaanza kutolewa hapo kesho katika kituo cha afya Nyakanazi. Sasa sikiliza hili tangazo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Wilaya Biharamulo. Ujio wa madaktari bingwa wa macho, kinywa na meno pamoja na sikio, pua na koo, kwa kitaalamu wanaitwa ENT, katika kituo cha afya Nyakanazi, wilaya ya Biharamulo, ya kwamba kutakuwa na utoaji wa huduma za kibingwa katika kituo cha afya Nyakanazi katika magonjwa ambayo au katika ubingwa ambao umetajwa hapo, madaktari wa kinywa na meno, madaktari bingwa wa macho, madaktari bingwa wa sikio, pua na koo, kuanzia hapo kesho tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2026 hadi tarehe 6 madaktari bingwa watakuwepo pale. Lakini ufafanuzi unatolewa ya kwamba taratibu za uchangiaji wa gharama za matibabu zitafuatwa na kwa watumiaji wa bima watapokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake kwamba kama wewe una changamoto za magonjwa ya macho, madaktari bingwa watakuwepo, usaidike ili ya kwamba macho yako yawe sawa. Kama wewe una changamoto za magonjwa ya kinywa na meno, madaktari bingwa wapo na wameshafika. Lakini wewe kama una changamoto za pua, koo na sikio, yaweza una uvimbe katika pua, una tatizo la masikio, lakini una changamoto katika koo, madaktari bingwa watakuwepo. Kwa hiyo karibu sana ili upate huduma hizo, maana hizi huduma tembezi zinasogezwa kwa sababu huduma za kibingwa wakati mwingine zinapatikana katika hospitali za kanda. Sasa kwa sababu zinapatikana mbali, wewe unasogezewa. Ikiwa kuna ndugu yako mwalike na umpatie taarifa. Huduma itaanza saa 2 kesho, huduma saa 2, wahi usajiliwe, upokee hizo huduma ili ya kwamba Mungu akusaidie na akuponye. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa tangazo hilo, Mungu sasa wabariki. Tunaenda kuomba ili ya kwamba baada ya kuomba tutakaribisha marafiki zetu na ndugu zetu waliojifunza na kuelewa, tutazungumza nao, lakini kesho tutarudi hapa. Ujumbe unaendelea hapo, naona kuna bango hapa. Hizi usione tu ni wanyama wanyama, ni ujumbe Mungu ameuweka hapa. Tutakuja tufundishe na Mungu awabariki. Sasa basi tunahitaji sasa kujiweka wakfu mikononi mwa Mungu. Nitaalika ndugu zangu walioko maeneo haya, basi nami nitasogea katika maeneo haya, basi tutashiriki katika ombi mbele za Mungu wetu na tutanyenyekea pamoja. Tutaangalia mahali ambapo utaona kwamba utakuwa salama kabisa kupiga goti lako mbele za Mungu ili ya kwamba tuombe. Basi tuweze kuomba sasa, watu wa Mungu, tunapohitimisha huduma yetu kama ambavyo Mungu wetu anaagiza. Basi tuombe. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto wako tumenyenyekea mbele zako. Sisi ni wanyonge na wadhaifu, sisi ni wa udongo, lakini tunakushukuru kwa sababu umetugusa na kutupatia moyo wa unyenyekevu. Maana hata Yesu Kristo Bwana wetu ambaye ni mwanao alipohitaji kuomba kupeleka sala kwako, alinyenyekea katika goti. Tunasi tunaungana katika hali ya unyenyekevu katika ibada hii kwa ajili ya kukurudishia heshima, sifa na utukufu mbele zako. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu umeruhusu neno lako limefundishwa na watoto wako wamesikia na wenye kufanya maamuzi wamefanya ya kwamba waifate imani ya kweli, maana wametambua kanisa la kweli. Wabariki watumishi wako waliofanya maamuzi, lakini wengine wakiwa katika biashara, bariki biashara zao. Wengine wakiwa katika kununua, wasaidie kununua kile ambacho kitawafaa kwa ajili ya afya zao. Neema yako iwe pamoja nasi, tupatie ulinzi wako. Unapotupatia ulinzi wako, tunaombea amani, ulinzi katika kijiji chetu cha Nyakanazi, lakini katika kata yetu, katika wilaya yetu, zaidi sana katika taifa letu.
Tukiwaombea wafalume au rais na wale wanaosaidiana naye, lakini kuna uongozi wa kutoka ngazi ya chini, na wapatie hekima ya kuongoza, maana wamesimama kwa zamu yao ili ya kwamba waweze kuinua haki. Neema yako yatosha, tunaomba tukiamini katika jina la Kristo Bwana wetu, amina. Basi Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Karibuni sana, kesho tutakuwepo hapa kwa ajili ya ujumbe, na Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Wapi unaposoma mwanamke awe mchungaji?